Nimeona rafiki yangu King of Kigooco Ngaruiya Junior akisema ya kwamba ati ukienda kwa Wamunyoro ati unaenda na ile uko nayo, ati wewe ndio unaenda kuweka. Wakati chama, when the foundation of any political party, lazima you build the foundation, na huwezi kuwa ati unapata pesa kwa mtu ambaye pia hata yeye anang'ang'ana kuunda chama. So with political parties, we must make sure that kama tunaunda chama, everybody must participate. Mmoja alete mabati, mwingine alete vikigi, mwingine naye alete mishumari na kadhalika. Building a political party is not easy. Na ndiposa huwa tunasema ya kwamba when we are doing the development of political parties, lazima tuchukue watu ambao wana ideology, watu ambao wana idea ya political foundation, watu ambao wana political vision and ideas. If you go there without an ideology, without ideas, and if umeenda huko ukipelekwa na the economic aspect, ati chama itakupatia nini? Hapo ndipo sasa nimeona pengine Ngaruiya amepotea. Huwezi hata ni vibaya kuja kusema ati unapeleka. Sasa Ngaruiya surely isipokuwa kuiba utapeleka nini nyingine kwa chama? Isipokuwa tu kuibaji. Sasa hii mambo ya kuangalia what you get from the party rather than what you take. If Kenyatta angeangalia hivyo, ama if tukiangalia wakati wa Harry Thuku 1921, Harry Thuku alikuwa na nini isipokuwa nguvu zake? Unaona? So if you ukiangalia Stalin, uangalie Lenin, soma hiyo historia yote. It is you to build the party, not the party to build you. But wakati itafika hapo ipate meno ya kujenga, ni wakati itaanza kupata pesa za political parties. Kama ipati hiyo aina wa watu, basi iwezi pata. Kwa hivyo vile ninaambia Ngaruiya Junior, kama unahama, hama pole pole. Ukija kusema ati watu hawalipwi, watu wakiiba hawalipwi. So wewe kama mtu anataka kwenda kwa serikali anaenda pole pole. Lakini kwa DCP nafikiria ya kwamba it is members wale ambao wanataka kuwania vitu wajenge chama kipate mizizi kiweze kusimamisha watu wake. Na ndiposa unaona hata UDA tunalipa subscription. Hii haina subscription. Therefore mtu kama anataka kusimama na uwe na uhakika ya kwamba you are convinced, do not go to a political party to get money. Go to a political party to assist either ideologically, either cognitively, akili ama resource wise. Lakini kama hauna hizo zote, hakikisha ya kwamba unaunga mkono chama kwa roho, kama vile ODM inajengwa na watu wa chama hicho. Therefore mimi ni yangu ni kuambia Ngaruiya Junior, ukitoka kwa nyumba usiende ukisema hata kitanda huwa haitandikwi, usiende kusema hata haoshagi vyombo, usiende kusema move. Hata wakati una move, move ukiwa unajua ya kwamba unaweza toka kwa nyumba, lakini hiyo nyumba pengine utarudi. Utarudi kusema nini? So hiyo ndio tunamwambia. Na unajua wakati mtu anaona ya kwamba ground inakuwa ngumu, mtu huwa anatafuta kisingizio. Unaona? Alafu unajua sasa what the UDA is doing, watu wale wako kwa serikali wako na pesa nyingi sana. Kwa hivyo sasa Ngaruiya Junior alikuwa amezoea watu wana pesa, anatembea na wakati huo deputy president kuna pesa, ni anaambiwa gawa, akifanya nini anagawia. Sasa hakuna ya kugawa. Sasa ile kitu inatakikana ni akili ulete kwa chama ili uweze kuendelea. Hakuna pesa. Pesa Mungu ataleta wakati ambapo watu watachaguliwa viti. Lakini kwa sasa ukitaka kwenda kwa Kindiki, enda polepole na political discipline. Enda polepole ukiwa na courtesy, because you never know about it tomorrow. Na umbwa huwa tunaambia watu, the dog or a monkey ikiwa dogo, the balance is the tail. The smaller the monkey, the longer the tail. So wewe Ngaruiya Junior, tell us whether you are the monkey or you are the tail. Historically, serikali zote ambazo zimeundwa duniani ni kandamizi. All government are repressive. Ukiangalia kuanzia government ya colonialism, the government pursues its own interest. Ukiangalia hizo serikali zote zimekuwa zingine Zimekuwa socialist government, zingine zimekuwa democratic kiasi, na zingine pia zimekuwa dictatorship, na zingine zinafuata kleptocracy, ambazo nyingi ya hizi serikali hazina a certain ideology. Na ideology ya serikali nyingi ni self, zinajifanya zenyewe ni egocentric, zenyewe zinufaike. So what has happened in Kenya throughout history is that ukiangalia serikali ambayo ilikuwa ya Kenyatta, Kenyatta baada ya kuona ya kwamba kuna watu walikuwa wanamupiga na wengine walikuwa wamemsaidia, na ndiposa hata Gachagua hatakikani kulalamika sana, aangalie the relationship ambayo ilikuwa baina ya Jomo Kenyatta na Tom Mboya. And yet Tom Mboya was assassinated in 1969. Ukiangalia hivyo hivyo utaona ya kwamba JM Kariuki 79 naye hakuwa. Kwa hivyo na ukiangalia Jaramogi Odinga ndiye alikuwa amesema ya kwamba ati Jomo Kenyatta hawezi unda serikali through KADU kama Jomo Kenyatta ako agali ndani through KANU. Kwa hivyo ukawa by that particular time the closest friends are also the worst enemies. Because unaangalia unaona ni kwamba mtu mmoja anakuja kusoma. So what is happening in Kenya? What is happening in Kenya, it was happened during Moi's time. What is happening in Kenya is what watu walikuwa wanasema kuhusu kamata kamata ile ilikuwa inakuja Fridays. Kwa hivyo what is happening kwa hii serikali ni kwamba wakiona ya kwamba una influence, then na hiyo ndio inafanyika kwa Natembeya, then utawekelewa kama vile Waititu aling'olewa ama vile Sonko aling'olewa. So hii mambo iko ni vile tu you just read it is the same script. The only thing is that there are different actors, but the script remains the same. Kwa hivyo hii Natembeya, nimeona serikali imekuwa na mushkil kidogo. Ikaona ya kwamba huyu Natembeya ameanza kuunganisha Waluhya. Na unajua ukianza kuunganisha Waluhya na Wakikuyu wametoroka kwa serikali, alafu bahali serikali ilikuwa inaona kama inamtumaini kuhusu Waluhya, tena wapotee. Bas sasa ndiposa nimeona Natembeya amefurushwa. Lakini pia the government is doing the worst and inajitafutia the worst enemies. Yenyewe serikali inajichimbia shimo. Mtu ambaye hakuwa popular, kama popularity yake ilikuwa 40%, serikali inamuongezea another 40%, sasa Natembeya yuko 80%. Ukiangalia what is happening to Gachagua, naye Gachagua amesonga sasa yuko almost na 80%. Ana control si siasa tu za Central Kenya, but sasa ameanza kuchukua siasa za Kenya mzima. So the president anatakiana hao advisors. Na nimesema mara mia, the difference between this regime na ile ilikuwa wakati wa Moi. Moi was a primary school teacher, but he made sure that his advisors were all professors teaching political science in hizi university kubwa kubwa. What is happening with this regime? Mtu ameambia president who is very learned, uchukue watu ambao hawajasoma. So by the end of the day, wale watu ambao unaambia waku direct wanakupotesha kwa sababu wanafikiria kwamba na yule ambaye umechukua juzi, huyu wa Raila, ile atafanya atahakikisha ya kwamba you go on the wrong direction na speed ya Safari Rally so that you never recover. So hivyo ukiangalia Mutua Makau huyu hawezi kuwa advisor wa hii regime kwa sababu hata wao wana interest. They will make sure that this government goes in the wrong direction with the speed of the lightning. Na hiyo ndio itafanyika. Kwa hiyo hiyo ndio Olo atahakikisha inafanyika kwa hii serikali. Therefore the government must come to terms, ijue ya kwamba hawa tunaita advisors, do they still share the same ideology with the president? Na ndiposa president atajikuta pahali pabaya because what he is calling advisors watampoteza kwa sababu they are not genuine. Na hivyo ndivyo itakuwa. Then Natembeya atakuwa kingpin wa Luhya because what arrest ya jana ilifanya, imeua Musalia Mudavadi, haongei, imeua Wetangula, haongei. So wale watu watakuwa na usemi kwa Luhyaland, watakuwa Natembeya, watakuwa Malala ambaye alikuwa anadhulumiwa hapa Nakuru. Alafu utaona ya kwamba hao sasa ndio watajaribu kuwa kingpins. Hao watu ambao wengine tunasema wote mpaka Oparanya wataisha. So the government inajichimbia shimo yenyewe.
The only advice I can tell the government, can you make sure that the advisors ambao uko nao, they are learned. They are learned na wako na touch ya ground. Kama sivyo utaisha. Then hii ya Gachagua vile alisema Gachagua same inaangalia na hii anatembea. Kwa hivyo hii tunaona ya kwamba hii repression ambayo ilikuwa kuanzia wakati wa 1992 wakati wa Moi ni kama the same repression ile ilifanyika kwa Matiba, ile ilifanyika kwa Rubia, ile imefanyika wakati Sonko wametolewa, wakati Waititu wametolewa, is the same script. Therefore I can tell the government, write another script that the people will be running and will take time to understand. But if you repeat the same script, different actors, then watu wataenda tu vile hiyo nyingine yote imekuwa. Therefore, government should stop using the police. Government should stop using the agencies. Vile tu President Ruto alisema wakati alikuwa anakandamizwa, aliambia President Uhuru Kenyatta, wacha kutumia taasisi za DCI, wacha kutumia taasisi za EACC, wacha kutumia taasisi za ukandamizaji kukandamiza upinzani. Na kwa hivyo hii mambo ikiendelea hivyo, tumeiona hata East Africa, it will bring people together. Itafanya kuwe na kitu katikati. Kwa hivyo watu wakiona they are being oppressed, they will come together, running away from the government and coming kwa opposition. Hivyo hata serikali ikifungua nyumba ngapi, watu hawataona, wataona ile news ambayo wamezoea ya ukandamizaji.